Na mtazamaji, umewadia sasa ule wakati wa kuingia kikamilifu ndani ya jukwaa la afya hii leo, tukiwa tunaangazia uzani wa mwili na namna ya kudhibiti. Ndani ya studio tayari wageni wamefika, daktari yuko upande ule na hapa tunaye mtaalamu wa lishe. Lakini kwanza nataka tuwafahamu vizuri ili tunapokuwa tunatuma maoni yetu ama yale mambo ambayo tunataka tujibiwe, maswali yetu, tuwe na uhakika kwamba tunazungumza na watu wa aina gani. Kwa hivyo tukiangalia kidogo tu hapa tumjue daktari huyu ni daktari nani. Kwa majina anaitwa Dr. Nelly Kuria. Yeye amezamia sana masala ya mpango wa lishe. Ni mjuzi wa masala ya kupunguza uzani wa mwili na amehudumu katika kazi hii kwa zaidi ya miaka 28 sasa. Na kama ulivyoona hayuko peke yake. Tunaye mtaalamu wa lishe Betty Okere ambaye ana ujuzi wa kazi hii kwa zaidi ya miaka 10. Masomo yake ni kwamba amepata diploma ya kuhitimu ugonjwa wa kisukari katika chuo kikuu cha South Wales, Uingereza. Ana shahada ya uzamili afya ya umma katika chuo kikuu cha Mount Kenya na ana shahada ya sayansi ya lishe kwenye chuo kikuu cha Kenyatta. Tunahitaji kujua nini tena? Manake tukishajua hayo na hakika tuna hakika kwamba maswali tutakayowatumia watakuwa na uwezo wa kuyajibu. Lakini kabla ya kwenda moja kwa moja kwa daktari kuanza kutueleza mengi ambayo tayari hapa mumeanza kuyauliza, nataka tuwapatie tu vidokezo muhimu, masala ambayo yanastahili kujulikana na kuzingatiwa na wengi. Hapa ni kuhusiana na uzani wa mwili. Inasemekana kwamba utafiti huu umefanywa na shirika la WHO unasema kwamba vipimo vya BMI vya kati ya asilimia 18.5 hadi asilimia 24.9 ni ishara kwamba mtu ana afya bora. Yaani utakapokuwa na uzani wa kati wa asilimia 18.5 hadi 24.9, ishara kwamba uko katika afya bora. Vipimo vya BMI vya kati ya 25 hadi 29.9 ni ishara kwamba una uzito wa mwili. Hauko katika afya bora, una uzito wa mwili. Na utafiti huo huo umeonyesha kwamba asilimia 31.3 ya watu humu nchini wana uzito mwilini, wanawake wakionekana kuathirika zaidi, kwani ni wanawake asilimia 38.5 ambao wana uzito zaidi, wanaume wakiwa nyuma ikiwa wana uzito wa asilimia 17.61. Lakini inakaa ni kama kuna walakini hapo, daktari atatueleza. Wanaume wengi wanaonekana na uzito hapa, tunaelezwa hivi. Tukiendelea mbele ni kwamba watu wenye mapato ya juu ndio wako kwenye hatari ya kuwa na uzani mwingi mwilini na wakilinganishwa na wale ambao wana mapato ya chini. Watu wenye mapato ya juu wako kwenye hatari kabisa ya kupata uzito wa kupitiliza ikilinganishwa na wale ambao wana mapato ya chini. Na ongezeko la uzito mwilini, bila shaka wengi watajiuliza linatokana na kitu gani? Hapa tunaarifiwa kwamba pia linahusishwa na umri. Asilimia 28.6 ya wanawake wa mijini wana uzito mwingi mwilini. Asilimia 28.6 ya wanawake mijini wana uzito mwingi mwilini na walioko mashambani ni asilimia 14.9. Daktari baadaye atafafanua kwa nini inakuwa namna hii. Na mwisho kabisa tunaambiwa kwamba jiji la Nairobi linaongoza kwa watu wenye uzani mkubwa kwa asilimia 47.8. Jiji la Nairobi linaongoza kwa asilimia 47.8, eneo la kati linafuata na asilimia 47.0, kisha Pwani inashika nambari ya tatu kwa asilimia 32.4. Naam, daktari, utafiti tumeuona huu umetoka kwenye shirika la WHO. Linasema kwamba wanawake ndio wenye uzito mwingi kuliko wanaume. Pengine unaweza kuanza kwa kutufafanulia haswa ni jambo gani ambalo linachangia wanawake kupata uzito mwingi ama uzani wa juu ikilinganishwa na wanaume?
Aha, sababu moja ni kuwa wanazaa, tunapata mimba, watu wanajua kupata watoto. Tunakula sana, sisi ndio tuko jikoni. So unapika, unakula, unakula.
Alafu kuna vitu nyingi zenye wanawake tunafanya. Sisi ndio tuko jikoni, hiyo ni moja. Sisi ndio tunapata watoto. So juu ya hormones kuchange, unapata umeongezea kikilo sababu ya hormones zina change. Aya, kitu ingine ni tumesema ya kwanza ni tunakula sana, sorry to say that.
Watu wanasema kula maisha bwana, kufa kwaja. Tufurahie.
Tunakula sana. Hatufanyi vitu zenye zinatakikana kufanya. Kwanza hatukunywi maji.
Kutokunywa maji daktari kunafanya mtu akaongeza uzani. Okay.
Juu unaweza jua kama hunywi maji, ukienda kwa choo unaona makojo yako iko na yellowish. Kwa hivyo iko na a lot of acidity. Hatukuli chakula vyenye zinatakikana. Kama tukikula chakula hatuweki mboga. Tunakula chakula zenye ziko processed. Tuko meant kuwa tunakula chakula zenye zinatoka straight kwa shamba. Si chakula za mikebe, si chakula zenye ziko processed. Tunaangalia venye tunakula. Kwa hivyo kitu moja tunakula vyenye hakustahili.
Lakini ukisema kwamba wanawake tunakula sana, wengine hatukai jikoni.
Hata kama mkaji.
Wanaopika ni nisikilize daktari. Kuna mtu ambaye yeye hapiki kwake. Lakini ukimwona huyu mtu kama yule huwa amechangiwa na nini? Manake ukituambia kwamba tunakula tunaonjaonja sawa, lakini mtu yule ambaye haingii jikoni, yeye anakwenda kazini akirudi, lakini ukimwangalia yeye na mumewe wote wako sawa. Lakini huu utafiti hapa unatuambia kwamba wanawake wengi ndio wazito kuliko wanaume. Hawa wanawake huwa ni kipi ambacho kimechangia zaidi kwao kupata watoto?
Tuna kupata watoto. Juu wanaume hawapati watoto. Sasa mimba inabebwa na nani? Na mwanamke. Sasa hiyo ni kitu moja.
Sasa kupata watoto tunafanya makosa gani? Manake utaona mtu mmoja amepata watoto, nadhani Betty pale amepata watoto, mimi nimepata watoto na wewe umepata watoto, lakini mili yetu iko tofauti. Tunafanya makosa gani?
Hakuna makosa yenye ipo, lakini yote uzito yoyote inakuja sababu ya kukula. Alafu hakuna exercise yenye tunafanya. Kaa Betty niliona akikuja aliweka gari pale, akitaka kitu nasikia anaita mtu wa bike, niletee kitu fulani. There is no exercise yenye ipo katikati. Sasa hatuna exercise zenye tunafanya. Kukula hakuna exercise. Those are the most things.
Okay. Sawa sawa. Alafu tukiangazia bado kwenye utafiti huo, kabla hatujazamia mambo ambayo tunataka kuyafanya, wanasema kwamba jijini Nairobi watu ndio wanaongoza kwa asilimia kubwa ya watu ambao wana uzani wa juu.
Sababu moja, wenye wako kijijini wanafanya kazi yenye wanatumia nguvu nyingi. Sasa hata wakila, kalori zenye wana burn ni nyingi kushinda zenye wanakula. Lakini hapa sisi ni watu, unaingia kwa gari unaenda kazini. Ukitaka kitu unatuma mtu wa bike, hakuna exercise.
Haya, tunataka utufafanulie sasa kuhusiana na hii BMI. Manake tumeambiwa BMI ya 18.5 hadi 24.9 ni ishara ya afya bora. BMI ya 25 hadi 29.9 ni ishara ya uzito mwilini, na BMI ya zaidi ya 30 ni ishara ya uzito mwingi mwilini. Nafikiri tuseme kama ni obesity.
Okay, obese
Tunapima vipi hii BMI na ina umuhimu gani katika mtu kujua afya yake?
BMI tunapima na height yako na weight yako. Sasa kama wewe uko mrefu, kuna kwenye unastahili kukua. Sababu mtu kaa ni mfupi hayuko meant kukua na kilo mingi. Sasa inalingana na height na weight.
Sasa unajua hii leo tunaye mtu ambaye hapa atakuwa tunamtumia katika kuonyesha masala ambayo tunaangazia. Nadhani kama mwelekezi wetu ataturuhusu pengine tumuingize ndani ya studio, tuanze kupima hizi BMI, tujue kama yeye hali yake iko namna gani, yuko katika kiwango gani cha afya bora, kiwango cha ishara ya uzito mwilini ama ni uzito mwingi. Lakini tukiendelea, kabla akitayarishwa kuingia ndani ya studio, nataka tuzungumze kuhusiana na watoto nao. Inakuwaje kwamba tunapata kuna watoto ambao mtoto tangu amezaliwa, mama anasema mtoto wangu mimi hali, lakini ukimwangalia ule mtoto huyu, na umetuambia kula ndio chanzo kikuu cha mtu kupata uzito.
Kitu moja ina depend na genes. Alafu kitu moja, wazazi wa siku hizi ungetaka mtoto wako aje kwangu wacheze na watoto wangu. Unataka mtoto wako akue tu kawa ipaza gari, Ako tu hapo anaangalia TV kana kula. Ni ukweli ama si ukweli?
Wengi. Lakini kuna sababu ambazo zinachangia naki.
Kwani kitambo hatukuwa tunafanya hivyo. Kitambo tulikuwa tunachanganya sisi wote, tunacheza pamoja. Kitu ingine, ukitaka kupatia mtoto wako ati amefanya kazi vizuri ama amepass mitihani, unaenda unamnunulia pizza. Ungemnunulia ball, mcheze na yeye kwa nyumba. Saa hii pizza inampatia nini? Ni nini kwa hiyo pizza?
Sasa daktari wasema watu wasile pizza kabisa.
Mara moja, si kila siku, si kila siku. Lakini sasa hata nyama si mbaya, unaweza kula, lakini
Unaulizwa je, ile ambayo haina nyama? Tatizo ni nini haswa katika hii pizza ambayo kila mtu anaikashifu?
sababu hujui kenye kimewekwa. Hiyo pizza imekaa siku ngapi ndio ipikwe? Imewekwa nini ndio ikae? Ndio ikae siku mingi uende ukaichukue. Imewekwa nini?
Pizza tunajua kuna mashirika ambayo kila siku yanatengeneza vitu kama hivi.
Ndio sikatai, lakini zimeongezewa nini? Hizo nyama zenye zimewekwa zimekaa kwa fridge for how long? Ziko processed. Zimewekwa nini ndio zikae for long? Ehe.
Kwa hivyo kitu ambacho kinachangia kuhatarisha maisha ni hivyo vitu ambavyo hatujui kumaanisha kwamba mimi nikiamua nyumbani natengeneza pizza najua nimeweka nini na nini, iko salama, haina neno, unaweza kula kila siku.
Preserved. Hawezi kula kila siku sababu lazima tuchunge starch zenye tunakula ikue kidogo. Cause ukiangalia mostly starch ndiye the most food yenye inatuma mtu aongezeke.
Okay.
Sasa ukikula ka starch, unakula starch kidogo, vegetables mingi na protein mingi. So half of the sahani ikuwe tu ni vegetables.
Okay. Sawa, sasa tunataka kujua mtu atajuaje kwamba yeye yuko katika uzani ambao ni mwingi? Maanake si watu wengi ambao wanajua kupima BMI kama vile tunavyotaka kufanya hapa. Mtu atajuaje?
Hata kaa upimi utajijua, sababu kaa uko na uzito mwingi wa mwili utasikia ukiamka unaumwa na mgongo, unaumwa na magoti, alafu ukitembea unasikia tu mwili umechoka, una sweat, uko tu na vitu nyingi zenye unaona umekuwa mkubwa, unaona kaa ni tumbo uko na layers za mafuta, uko na nyama zenye zimelegea huku. Kaa ni mkono huu mkono, hata ukifanya bae unaona kuna nyama zenye zimelegea huku na unachoka sana.
Lakini daktari, kuna wengine wanakula sana. Wenyewe wanasema chakula sijui kinakwenda kwenye mifupa, hawatii nyama, lakini wakipimwa hii BMI inaonekana iko tofauti. Huwa
Metabolism yao iko juu. So ina depend na metabolism ya kila mtu.
Sawa sawa, nadhani kwa hivi sasa aingie tuje tumpime, daktari atuonyeshe, na ni kitu ambacho tunaweza kufanya wenyewe nyumbani, kujipima.
Kujipima ai
Hatuwezi kufanya, lazima tuje kwenu hospitali.
lazima uje professional.
Hamna, nadhani leo ukituonyesha, mtazamaji angalia vizuri daktari anapima nini, kisha leo hapo ulipo tafuta hii, nafikiri ni kama ni tape measure ya kawaida hii.
Scale, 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 scale.
Tunataka kwenda upande ule. Haya, sawa sawa. Nadhani twende upande huu ambapo tutapata hii mashini ya kupima uzito, alafu tujue. Leo lazima kila mtu ajue kupima BMI. Habari ya kuambiwa kwamba lazima tuende hospitali kupima, tumekataa. Tutakuja saa ile itakuwa imebidi sana.
Lakini kitu ya kwanza yenye tunatumia kwanza ni hii machine, sababu itanionyesha.
Okay.
Hii machine itanionyesha uzito yake, BMI, kila kitu iko hapa itanionyesha. Lazima asimame hapa ndio nione. Itanipatia weight, BMI, itanipatia mafuta yenye yako nayo, itanionyesha kaa yeye kukunywa maji, itanionyesha maso zake ziko aje na mafuta yenye ako nayo kwa mwili. Kwa nyumba utajua mafuta yenye uko nayo kwa organs? Hawezi jua.
Sawa, wacha apime hii alafu tuone.
Nahitaji simu. Nahitaji simu.
Simu ili uweze kufanya calculation. Haya, nadhani mwelekezi unaweza kutuletea simu kidogo, lakini hapa tuandike tuseme ni ngapi.
Toka kwanza.
Panda tuone.
Kwa hivyo kwenye simu tunatafuta nini haswa?
Nataka kwa simu itanipatia vyenye yako. Itatuonyesha vyenye yako.
Kuna app inatumika ama ni vipi?
Kuna app yenye inatumika. Kanyanga.
Haya, kanyaga tuone. Pengine dada tukuiteje? Maanake tutakuwa na wewe hapa mpaka tumalize kipindi. Marion. Sawa sawa.
Toka kwanza, Nadia. Toka. Kanyanga. Si unaona sasa? Imenipatia uzito yake.
Uzito huu tungependa kuona, pengine tumuonyeshe pia mtazamaji ajue uzito ambao umepatikana hapa ni wangapi. Ni wa 90.55. Yaani ana kilo 90. Anakaribia
Ako na kilo mingi sana kwa height yake.
kwa height yake. Aya, ndio hiyo. Kilo mingi sana kwa height yake. Endelea kumpima tuone. Katika hizi kilo 90.
Kama okay, kitu ya kwanza weight yake tumeona ni obese. Ako na 90.5. BMI yake it's obese 33.3.
33.3, manake hapa alikuwa tumeambiwa 30 na zaidi, 30 na zaidi una uzani wa kupita kiasi. Kwa hivyo Njeri, fanya maneno.
Mafuta yake it's obese, it's 44.5%. Her muscles ziko excellent. Hakunywangi maji.
Unakunywa maji?
Haukunywi maji vizuri.
Unakunywa maji vizuri? Sio kila siku.
Tunaona inaonyesha maji yake iko low. Mafuta yenye iko kwa organs zake it's high, it's 13%. Bone mass iko sawa. Metabolism yake it's high. Protein hakuli ya kutosha. Obesity it's severe. Na unaona uko na miaka ngapi pole? Wanawake wapatianangi 49. Sasa kwa nini weight yenye ako nayo ni ya mtu wa 60 years. That is what it's showing.
Una miaka mingapi? 49. Njeri ana miaka 49. Ana miaka 49. Uzani wake ni 90 nukta.
33.3.
Uzani, the overall weight
Wait, the overall weight was 90.55.
55.
90 point, yes.
Kwa hivyo anatuambia huu uzito alionao ni wa mtu wa miaka mingapi?
60.
Miaka 60. Unajihisi kama umezeeka?
Wacha kumwambia hivyo.
Ngoja, unajua lazima uambiwe ukweli wakati mwingine ndio uanze kujiuliza. Lakini tutamtafutia microphone baadaye, tutakuwa tukizungumza naye. Naarifiwa kwamba wanataka kuona vizuri. Tumezungumza kuhusu mafuta, muscles, kama mtu anakunywa maji, pengine simu tumuonyeshe pale kwenye kamera apate kuiona. Kwa hivyo hayo ndio matokeo ya Njeri mwenye umri wa miaka 49. Umri wake ni miaka 49. Weight yake ni 90.55. Mambo mengine ndio kama unavyoyaona hapo. Anasema muscles, kile kitu ambacho ni kizuri kabisa kwako ni muscles. Kitu gani kinamfanya muscles zake zinakuwa sawa na hivi vitu vingine haviko sawa?
Maso zake ziko sawa sababu ni inalingana na mwili yake venye ameumbwa. Yes.
Okay. Sasa leo tunataka tumtafutie tiba Njeri. Maanake najua kuna watu wengi ambao wana pengine shida ambayo inafanana na yake. Tukitaka kuanza kumtengeneza yeye, tutamfanya nini? Kuna mbinu gani ambazo anaweza kutumia kwanza yeye kabla ya kufika kwako wewe mtaalam, ambazo zinaweza kumsaidia yeye kupunguza huu uzani alionao?
Okay, kitu ya kwanza kenye nitasema, utaangalia venye unakula. Kwanza uitikie kukunywa maji. Sasa ukiangalia makojo yako ni kala siko kaa ile juice. Hii inaonyesha ukunywi maji. Ukianza kukunywa maji uta flush toxins kutoka kwa mwili. Sa unywe maji, ule mboga mingi, ureduce starch zenye unakula, si chakula yote ni waru. Na sorry to say, Bantus tunakuanga wakubwa huku juu na chini tuko wadogo sababu ya chakula zenye tunakula.
Kidogo daktari, inachangia umbile la mtu vyakula tunavyokula kivipi?
Bantus tunakuanga wakubwa juu, lakini chini tuko wadogo.
Jamani, kuna watu ambao wameumbwa wengi.
Wengi wetu, wengi wetu.
Okay.
Mi ni moja wao, sikatai, lakini mwili yangu imetoshana sababu nakula venye nastahili. So sasa
Kwa hivyo vyakula vinachangia, kumaanisha mtu akitaka kupata umbo fulani, akizingatia lishe anaweza kupata lile umbo. Lishe peke yake bila mazoezi, lishe tu.
Unajua mazoezi nayo sasa, kama mtu mwenye sipigani na mtu yoyote, mtu mwenye anaenda kwa gym ana build muscles, lakini bado huja break down the fat deposit. Sasa huwezi enda kutembea ama unaenda kufanya exercise, lakini bado hujayeyua mafuta yenye uko nayo. Na ndio tuko na ile machine tunayeyua mafuta kwanza. So ukimalizana na mimi ndio naweza enda gym just to maintain. Lakini ukienda kwa gym ka hujayeyua hiyo mafuta, ukikanyanga kwa scale you be disappointed. Juu utakuwa bado unaongezea.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo Njeri ameambiwa ale vyakula ambavyo utazingatia, usile. Ni vyakula gani ambavyo anafaa kuepuka zaidi?
Carbs.
Carbohydrates. Pengine Beti tuje kwako. Ikiwa mtu ameambiwa kwamba aepuke vyakula ambavyo Njeri ameambiwa, ni vyakula gani haswa? Maanake kuna mtu hapa pengine anajiangalia yeye, akimtazama Njeri anaona yule ni mimi. Na leo nimepata suluhisho, nimekwenda kwa daktari nikapata ushauri wa bure. Ni vyakula gani ambavyo anastahili kuviepuka katika hivi vyakula vyako ulivyo navyo?
So nina vyakula aina nyingi hapa, lakini kumbuka swali la kwanza ambalo ulikuwa umeuliza, kwa nini mwanamke atakuwa na uzito mwingi kumshinda mwanamume? Tunaangalia obesity kwa njia tatu. Kuna ile environment inachangia, kuna ile wewe mwenyewe unachangia, na kuna ile sasa sisi ambao tuna hiyo education ya kukuweza kukusaidia na weight, tunaangalia. Hivi vitu vitatu lazima zifanye kazi pamoja. Mwanamke ameumbwa kuweza kupokea uzazi. Kwa hivyo atakuwa na mafuta ya mwili nyingi kumshinda mwanaume. Already ana head start kwa ile kupata weight zaidi. Ndio maana unafikiria wanaume kidogo wako chini. Na pia katika ile hali ya kula, unaweza kuwa hauko jikoni, hauli, lakini society vile imeiweka ni kwamba kukiwa na chakula nani atapewa mwanzo? Mwanaume hatapewa chakula mwanzo. Tusema mwachie mwanamke. Kuna ile huruma ya society. So unajipata kwamba wewe mwanamke unaendelea kukula nyingi. Then of course watakwambia kwa sababu unategemea unatarajia uzazi, lazima ule ili uweze kumchunga mtoto vizuri. Sasa tukikuja kwa Njeri na tunaangalia, yes.
Kabla uende kwa Njeri, tumezungumzia swala la wanawake kwamba sisi ndio tunazaa. Kuna wengine wanasema kwamba mtu ambaye anapokea manii kwa wingi, manii anachangia kuongeza mwili wa mtu.
Not really. Hiyo si scientifically haijakuwa proven, eh? Lakini angalia hivi, ile alikuwa anasema fat percentage kwa mwanamke anything between 13 to sorry 15 to 18% is good enough, but they can go up to 20. Lakini kwa mwanaume ni 15% kurudi chini. Anahitajika kuwa na misuli zaidi. So hiyo mani kidogo haiko scientifically proven.
Aya, tudokezee tu kidogo maanake tutarudi kwako baadaye.
Sasa tunakuja kwa chakula. Yes.
Tunataka tu utueleze kulingana na vile daktari alivyosema, kama mtu akiwa kama Njeri, ni vitu gani ambavyo anastahili kuepuka na ni vipi ambavyo anastahili kula kwa sana.
So si kuziacha 100%, lakini kujiuliza vyakula ambazo tumeita kwamba starch. Kumbuka mili inaiweka. It has a capability ya kuzistore. Na ndivyo tunakula nyingi. Utapata kwamba mtu ameamka asubuhi, mikate ndo kwa kila familia. Ulikula nini? Mimi hata sikulangi chai na mkate.
Chai na mkate.
Na ni mkate kiasi gani? Mtu ana slice 4 za mkate ama 6, eh? Na anafikiria kwamba si chakula. Kisha amekunywa ile chai, ile chai nini? Chai kikombe ina maziwa. Nasema sikutia sukari. Waweza kuwa hujatia sukari, lakini ile lactose kwa wingi bado ni nini? Ni sukari. Kwa sababu ikivunjwa inakuwa kwamba ni sukari. Au tena kuna alivyosema Bantus wengi tuna kula, mimi si moja wao. Tunakula zile carbohydrates kwa wingi. Utapata mtu ameweka ndoma, lakini pale kwenye ndoma yake bado ameongeza waru, ameongeza ndizi, ameongeza mahindi. Ni aina moja ya chakula, lakini yeye kwa sababu ni tofauti tofauti anafikiria kwamba ni healthy. Kisha atafanya nini? Ataacha kutia mboga pale, atasema kwamba hiyo chakula tayari alikuwa ashakorogea mboga ndani.
Sawa sawa. Beti, unakwenda mahali ambako nataka baadaye tukae chini tuzungumze na wewe.
No problem.
Niambie, Njeri aache kula nini ama apunguze kula nini hapa na ale nini kwa wingi?
So atapunguza hapa viazi, eh?
Unapaona?
Punguza viazi kwa sababu ya jinsi ambavyo tunapika viazi itakuwa vitamu. Carbohydrates ni tamu, eh?
Kama tutakula hizi nduma, itabidi kiasi iwe kidogo sana. Okay? Kama tutakuwa tunakula mkate, sio slice kama sita, slice moja tu au mbili yatosha, eh? Bora utajiuliza nikikula slice mbili ndo nisisikie njaa nitaongeza nini? Kama kuna chai ya maziwa, kuna chai ya rangi, afadhali ufanye nini chai ya rangi? Una tatizo la kusema kwamba hauna maji ya kutosha mwilini. Kama unakunywa chai ya rangi ambayo haijatiwa sukari, pia hiyo inahesabiwa kama maji. So ile shida ya kutoweza kunywa maji itakuwa imeanza kupunguzwa. Lakini si kukaa siku mzima na flask nzima ya chai ya maziwa kisha nasema huwa mimi sili.
Vamos. Sawa sawa. Daktari, sasa tunataka utueleze. Mbinu ya kwanza ambayo tumesema tutatumia ni kwamba ni kula vyakula ambavyo tumeelezwa pale na mtaalamu wa lishe na kula kwa viwango vinavyostahili. Kitu cha pili ambacho mtu anastahili kufanya ili kuweza kupunguza uzani.
Chakula ndio kitu ya kwanza. Unywe maji. Maji ni pati ya chakula, si ndio?
Maji yako kando, chakula kiko kando. Maanake kuna wengine huwa wanafunga, wanasema anafunga chakula lakini nanywa maji. Tutarudi hapo, najua hapo limekugusa Beti.
Akunywe maji, akuwa anafanya exercise juu watu wengi hawananga masaa ya kufanya exercise. Lakini wenye hawana hiyo time ndio niko hapa, ndio wenye wako overweight wanakuja na wasaidia.
Sawa sawa. Mtazamaji, basi tunapumzika kidogo tu, lakini tukirudi tutakuja kuanza kukueleza mbinu ambazo zinaweza kutumika. Maanake nina hakika unashangaa vitu vyote hivi ni vya kufanya nini. Ni baadhi ya mbinu ambazo zinaweza kutumika kwa mtu kupunguza uzani wa mwili. Yote hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Usende mbali, na kama una maswali ambayo ungependa daktari ayajibu, nambari ni 22422. Na pia ikiwa una maswali kuhusiana na ile meza pale, unataka mtaalamu wa lishe pia akushauri namna vile utakavyokuwa unapanga mlo wako, pata fursa hii ya kuweza kuzungumza nasi. Nambari za arafa ni 22422. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.